Nilisema hapo juzi kati kwamba miaka mingi iliyopita huko nyuma, kwa kweli wachungaji tulizembea. Hatukusimama kwenye nafasi zetu. Vitu kama hivi vilikuwa vinakosekana. Ilifika mahali unamkuta mchungaji anapinga maombezi, anapinga nyimbo za kuabudu, anapinga, anashindwa hata kusoma alama za nyakati. Yaani hata hizo tu, hata kama roho wa Mungu huna, hata akili tu kwamba kizazi tulicho nacho sasa ni cha www.com, bado unafikiri watu wako sanduku la posta. Unataka kufanya ibada za sanduku la posta, unataka maombi ya sanduku la posta. Bwana, watu sasa hivi wako kidigitali, wako www.com. Tulikuwa tunazungumza na mchungaji, nilienda kwenye nchi za wenzangu huko huko, makanisa ni matupu. Kwa nini? Hawakujua kama kizazi cha WW kimepatikana, wao wakaendelea na sanduku la posta. Vijana wakatoka makanisani wakawaachia posta yao. Kwa sababu lazima usome alama za nyakati. Vitabu kwenye ibada, ndio maana kwenye ibada tunasema nyimbo zote ziwepo, za vitabuni ziwepo, maana wa sanduku la posta hawajafa wote. Lakini hakikisha na mapambio na kusifu na kuabudu, hawa wa .com ndio wengi. Amen. Nilisema jana na nimalize kwa kusema, nilisema jana kuna wakati wa Kristo wanapokuja kanisani hawaji kushangaa sura za wachungaji. Wanakuja kanisani wana matatizo yao. Wanakuja kanisani wanateswa na nguvu za giza, mapepo yamewaremea, mizimu inawaremea. Wanataka wakifika kwenye madhabahu ishughulike na matatizo yao. Wakifika kwenye madhabahu iwafungue kwenye vifungo vyao. Sasa wakienda kwa waganga wa kienyeji tunawatenga. Haya, tumekuja tuombewe, hawaombewi. Sasa wafanyeje? Amen. Ili tunapowapa baraka ziwe zinafika kwao. Tukisema Bwana akae nanyi, akae nao kweli. Sio na mapepo nao yaseme amen. Yang'olewe humo ndani, yaondoke. Mapepo sio Wakristo wetu. Mapepo sio waumini wetu, lazima watoke katika jina la Yesu. Waondoke, wawaachie wana wa Mungu. Mizimu sio Wakristo wetu, lazima waondoke katika jina la Yesu. Unapomshirikisha muumini meza ya Bwana, ashiriki yeye, sio yeye na pepo vinashiriki. Sasa ndio unakutana na watumishi wangu wengine, mnanisikia kwenye redio huko, utasikia mimi hivi vya kuombea hivi hatukusomea chuoni. Kuna silabasi za kuombea mapepo chuoni. Nimesoma sana, lakini kipengele cha kuombea sikukiona chuoni. Hivi unafikiri Wakristo wanaheshimu makaratasi yetu? Kwamba na degree na nini yanawasaidia nini? Wakristo wanataka kuiona nguvu ya Mungu ikitatua matatizo yao. Wanataka kuona upako ukiwaweka huru. Wanataka kuona nguvu ya Mungu ikitatua matatizo yanayowasumbua. Hilo ndio lengo. Haleluya. Tusimame.